Ivy Anyona Tamika. I was a student at Bunyore Girls High School, and I got an A of 84 points. I was expecting an A, but I wasn't expecting an A of 84, but I got an A of 84, so I thank God. And I'd like to be an oncologist in future and pursue my dreams. And I'd like to advise everyone out there to believe in themselves and to have confidence in what they're doing and to always strive to be the best at what they do.
I'd like to thank God. I'd like to appreciate. Ivy has been a blessing. She won the award, Nation Essay Writing Award last year, and she was the best student in Kenya. And we closed the year with the blessings, and this year we've opened with so much blessings. It's a year of joy, it's a year of the Lord. And we trusted the Lord for her passing well, and she has passed very well. We would like to thank God and just give him all the glory and honor.
Mimi kwangu ni furaha kuu kwa hakika, wakati nimesikia ya kwamba mjukuu wangu amepata alama ya A, nilifurahi, nikafurahi sana sana, na kupitia kwa maombi, kwa hakika huyu ni mjukuu wa kwanza kuperform vile ameperform. Nashukuru Yesu ambao ni Mungu aendelee kumlinda wakati anapotarajia kujiendeleza na masomo.
The destination was good, but the journey was the most important thing because that's where we carried all the lessons from. I would also like to thank my parents, Caleb Wanambisi Watta and Ruth Lusike, for supporting me throughout the period. They have offered financial assistance, paying my school fees, and making sure my stay was very comfortable.
Mimi ni nyanya wa Abraham, mama wa Director of Medical Services Dr. Wanambisi. Kuanzia nitasema nitashukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye amewezesha huyu mjukuu wangu kufanya vile amefanya. Nimefurahia sana, hata sina la kusema, na nitawashukuru watoto wangu wote wale wana baba ya Abraham na mama yake.
Tunasema asanti kwa Abraham kwa kutuletea A kwa hii boma. Tunasema asanti tena kwa director pamoja na Dr. Ruth Lusike kwa kuweka bidii kwa huyu mtoto, na tumevuna matunda yaliyo mema.